Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Habari mtazamaji wa StarsInCampus, karibu katika episode ya tatu ya kipindi hiki, na nikushukuru wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, na vile vile kupitia YouTube channel yetu ya StarsInCampus. Na pia nikushukuru ambaye umeendelea kuweka comment katika video zinazokuwa zikitumwa kupitia YouTube channel yetu, na leo nitaenda kusoma comment za kipindi kilichopita. Nikianza na George Namala anasema idea hii ni nzuri mno tena sana, inatengenezea uzoefu wanafunzi, ila ushauri wangu naona picha inakuwa hafifu, jaribu kuboresha zaidi japo ni mwanzo. Asante sana George Namala. Amney Chulumba anasema kipindi kiko poa mno, tuendelee kufanya kazi. Eliakim Tweve na wakubali. Konso anasema so fantastic. Na hizi ni comments za kipindi kilichopita, na kushukuru ambaye umeendelea kucomment, na vile vile ni kusii uendelee kucomment katika vipindi vinavyoendelea kufuata. Na leo katika Stars in Campus niko naye Samwel Daudi. Samuel, karibu katika kipindi cha Stars in Campus.
Asante sana.
Kabla tujaendelea na interview, leo wakati nakuja nilipanda ice hapa Mianzini na conductor akawa anaimba vile vitu kama wimbo. Nikawaza labda ukondakta tumekuwa tukiuchukulia inferior kwa namna fulani, lakini inaweza ikawa talent. Hivi wewe ungekuwa conductor, ungekuwa mtu wa namna gani?
Na nahisi mimi ningekuwa mtu smart sana kwa namna ya ukarimu, kuongea na watu na hivyo.
Kweli?
Manake nakumbuka nilishawahi kupita kama utani, lakini nilishawahi kuwa conductor kipindi fulani tunasoma. Nilikuwa tukitoka tulikuwa tunachukua course moja, tukitoka chuo mimi nasimamisha gari nalijaza kwa wale wanafunzi, yani nawaambia wale wanafunzi waingie. Kwa hiyo nilikuwa kama ka conductor fulani, afu nikifika mbele silipi nauli mimi. Kwa hiyo nilikuwa kama konda. Kwa hiyo nahisi ningekuwa smart zaidi.
Okay, tuendelee na interview. Labda mtu akikuuliza ujitambulishe au ujielezee, unajielezea kwa namna gani?
Mimi ni naweza nikamwambia mimi naitwa Samwel Daudi, ni mtu aliyebarikiwa sana. Ingetosha.
Kwa inategemea na mtu, si?
Yeah, ni mtu aliyebarikiwa. Manake kila mahali unaweza ukanikuta nipo. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtu aliyebarikiwa sana kwa namna hiyo. Kwa kifupi sana.
Kwa kifupi.
Yeah.
Sasa kwa leo, kwa sababu ni kipindi na tunataka mtazamaji ajue kujue kwa namna fulani.
Yes.
Sasa naomba umuelezee mtazamaji wangu wewe ni nani na vitu vingine kuhusu wewe kwa ufupi kidogo.
Mimi ni Samwel Daudi na niseme ni mtoto wa pili kule kwetu kati ya watoto ambao tunafahamika, lakini
Nafahamika kivipi?
ambao tunajijua sisi ni watoto wa huyu baba na huyu mama. Kwa hiyo ni mtoto wa pili, lakini pia ni muhitimu wa mafunzo au niseme wa chuo cha habari maalum ambapo nimechukua kozi ya media and communication, na pia ni CEO, lakini tunasema mbeba maono wa Redasa Production, lakini pia ni producer na director na ni kamera, ni presenter pia wa vipindi mbalimbali.
Nice.
Yeah.
Redasa, umeongelea Redasa. Redasa ni nini?
Redasa ni kampuni ya production. Nikisema production manake ni ya tunafanya production ya video, picha, vipindi, ni media kwa ujumla wake. Na Redasa ni majina. Kipindi ilikuwa 2017, kama ilikuwa ni kama Mei hivi, nilikuwa certificate. Tulikuwa tunafanya, nilikuwa na marafiki zangu, tulikuwa watatu, tunakaa ghetto moja. Mmoja anaitwa Buta na mwingine anaitwa D-Boy Dani. Sasa katika zile competitions, huyu analeta hichi, leo ukikuta huyu ametengeneza jingo, huyu amefanya nini. Mimi nikasema nataka nifungue kampuni ya media. Kwa hiyo nikawa najaribu kutafuta majina, sema Gold hapana, limezoeleka. Lakini nikachukua jina la babangu moja na la mamangu la kwanza na la kwangu. Mamangu anaitwa Reventa, kwa hiyo nikachukua ile Re. Babangu anaitwa Daudi, nikachukua DA.
Alafu na mimi Sam nikachukua SA, kwa hiyo ikaitwa Redasa. Nikajaribu kuipresent kwa watu, lakini baada ya wiki moja jina langu likapotea, nikawa naitwa Redasa. Lakini kipindi hicho nilikuwa naitwa Mbunge kwa sababu ya nilikuwa CR darasani.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananifahamu Mbunge, Mbunge. Lakini baada ya muda likapotea, nikawa naitwa Redasa. Nikasema okay, hili jina kumbe ni lizuri na mtu anaweza akalishika kwa urahisi. Kwa hiyo ndo Redasa ilipoanzia hasa hilo jina. Lakini production, mimi nilianza kama mimi na vipindi nilikuwa nafanya, lakini for that time nilikuwa nafanya kama nani, kama tu kujifurahisha niseme, lakini nilikuwa natamani kufanya mabadiliko fulani katika media. Watu wengi walikuwepo chuo wanafanya, lakini mimi nilikuwa natamani kuja kivingine tofauti kwa namna ya kutengeneza ajira kwa watu, kwa vijana wenzangu na kwangu mimi. Na mimi niseme ni kati ya watu ambao nategemewa sana kwenye maisha ya watu. Yaani nategemewa mno. Kwa hiyo nikasema ni kutengeneza njia ambayo inaweza ikanifikia. Wengi hawakunielewa kitu nafanya. Na nakumbuka nilianza na simu. Ndugu yangu Beni Buta alikuwa na C9 moja hivi. Ndo angalau ilikuwa ina mimi nilikuwa na kasimu fulani hivi ka ajabu, yani kanawaka nusu saa. Kwa hiyo kalikuwa hata akafai. Kwa hiyo ndo alikuwa ananishoot nikifika. Ukiangalia video za mwanzo huko 2017 hivi, 2017 kuja, ilikuwa ni nachukua tu, naingia studio, nachukua mic, haina waya, nimeweka simu nyingine hapa mfukoni, hapa ndo inachukua sauti, jamaa ananishoot, tunamaliza. Lakini the way nilivyokuwa naenda, watu kumbe walikuwa wanapenda. Na ukiangalia zina viewers wengi sana. Baada ya muda nikaambiwa binti mmoja hivi ambaye alikuwa siara mwenzangu anaitwa Anita. Akaniambia, Visamu, unajua una uwezo mkubwa sana. Mimi nilikuwa sielewi, mimi nilikuwa nafanya tu. Sasa kutokana na yale maneno yake kwamba kaza nini, nikaona kumbe hii kitu ina impact na naweza nikaendelea. Kwa hiyo nikakutana na watu wengine, nikafanya nao, nikakutana na wanafunzi wenzangu, waka appreciate kile kitu. Baada ya nahisi mwaka 2017 mpaka 2018 nilikuwa mwenyewe. Kwa hiyo ile 2018 kuja 19 hapa naingia diploma hapa ndo nikakutana sasa na watu, nikakutana na Apollo, baadaye ngaja nikakutana na Makala. Sasa hivi tukawa na timu, tukaja tukawa na timu kubwa ya watu kama 10 hivi.
Na labda nikuulize, ilikuwaje rahisi wao kulipokea wazo lako kirahisi hivyo
Waliona.
ulichokuwa unakifanya?
Yes, waliona. Manake niliona njia rahisi na njia sahihi ni mimi kutangulia kufanya. Huwa mimi ni mtu wa kutangulia kufanya. Yaani sikwambii nenda, twende au nifuate.
Tangulia.
Kwa hiyo walivyoona nafanya wakaona yani niwape ile fursa. Manake vipindi karibia vyote nimeproduce mwenyewe Redasa. Kwa hiyo naambia mwanangu nina idea moja, fanya hii 1 2 3 4. Kwa hiyo vile anavyofanya anajisikia raha, manake na yeye anapokea comments, kwa hiyo anaona kumbe hiki kitu kina manufaa, na akionyesha watu anamwambia si kazana 1 2 3, anaona kweli hili la kuja kuendelea. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, kampuni ni kubwa, inaendelea, inajitegemea.
Okay, na pia wakati mnaanza Redasa mlikuwa mnafanya vipindi vya aina gani na sasa hivi inahusika na vitu gani?
Okay. Redasa mimi nilianza kwanza kabisa, posti ya kwanza ilikuwa ni movie. Ilikuwa ni movie tulifanya kama darasa inaitwa Pazia. Ukiingia kabisa mwisho kabisa kule utaikuta. Tulikuwa tunafanya na tulishuti na simu hivyo hivyo. Wanafunzi wenzetu akina Morano, akina nani, tulikuwa tuna darasa moja tukashuti, ilikuwa movie. Lakini baadaye nikaja na idea moja ya kipindi cha kama Chemsha Bongo hivyo naita, lakini ilikuwa inaitwa Chemka Time. Ndio nikawa nakifanya na kuuliza tu ile maswali. Kwa hiyo ile ucheshi ucheshi ile watu wakawa nakipenda. Hata Mr. Gabi alishanifuata, mwalimu wangu Dean of Students alishaniambia, acha kipindi bana nakifananishaga na kipindi fulani hivi. Akawa ananiita ananipa comment ya asia hapo, ongeza hichi, ongeza hichi, ongeza hichi. Lakini sasa ikafika mahali naona hebu niwape watu wafanye, alafu mimi ni wa support, ni wa direct, twende hivi, twende hivi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Na sasa hivi?
Sasa hivi sisi tunafanya habari, tunafanya vipindi, interviews na entertainment pia tunafanya.
Kwa hiyo imeshakuwa ni TV, yani imeshakuwa ni TV ambayo inajitosheleza, ina kila kitu, na bado tunaendelea na tuna ideas nyingi ambazo zinakuja, lakini kama ndoto yetu ilivyo, sisi tunatamani tuingie kwenye mainstream TV ambayo inajitegemea, na process hizo Mungu akisaidia miaka mitatu miwili ijayo tunaweza tukaonana hata kwenye zile TV za cables nini. Kwa hiyo mambo yakakaa vizuri.
Na pia kuanzia kuanza Redasa na mpaka sasa hivi na ilivyofikia hivyo, hakukuwa na vitu ambavyo vilikufanya labda ufikirie sitaweza kufika
Mimi ni mtu wa niseme wa mapuuza. Nikisema mapuuza ni kwamba ukiniletea comment ya kunivunja moyo, mimi kwangu naichukulia kama daraja. Nilifunzwa, namshukuru sana Mr. Chiwanga, alikuwa karibu na mimi, alinifunza namna ya kupokea comments, kureact, namna ya kumjibu mtu, namna ya kuachana naye. Kwa hiyo nimepokea vitu vingi sana, na hata wale wengine ambao sasa hivi nipo nao walishawahi kunipa hizo comment. Wakati mwingine tukikaa tukiongea wanaanza kucheka tu wenyewe. Mwanangu, unakumbuka siku fulani uliniambia 1 2 3 siwezi. Sasa hivi ndo unakifanya. Yaani kuna mtu alikuwa anakomoa au anatoa zile comments, anakupa, anakuvunja moyo kile kile kipindi, alafu amekuja umempa hicho hicho ndo anakifanya. Alafu na anafanya kile kile alichokuwa anakiongea. Kwa hiyo wakati mwingine nikawa nimejifunza vitu vingi. Nimekomaa na nazidi kukomaa. Maana nimekutana na watu tofauti tofauti, nimetoka chuo nimeenda mtaani, nimekutana na watu wakubwa wenye uelewa mkubwa, wenye uwezo mdogo, watu wote, rika zote nimekutana nao. Kwa hiyo nimejijenga kiasi fulani ambacho naweza nikasema ningekata tamaa mwanzo, sijui yani sasa hivi ningekuwa wapi, kwa sababu juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja ananiambia, Sam, nikiona vitu unavyoposti vinanipa moto. Kumbe na mimi nikimwangalia anavyoposti posti status mimi napata moto. Kwa hiyo kumbe unakuta ni yani tunapeana ile hamasa ya kufanya yes bila kujijua.
bila kujijua.
Kwa hiyo ipo hivyo.
Okay. Mtazamaji, tunasalia na Samuel Daudi, SamD, ambaye ni amesema ni CEO wa Redasa Production. Tunaendelea kujifunza mengi kutoka kwake, lakini tutaenda kwa break fupi. Tutakaporejea utaendelea kujua mambo mengi kutoka kwa Samuel Daudi.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika kipindi cha StarsInCampus. Leo tuko na Samuel Daudi na ameeleza mambo mengi kiasi tangu tulivyoanza kipindi hiki, na tunaendelea kufanya mahojiano naye. Na Sam, ulisema wakati mnaanza Redasa mlikuwa 10 na sasa mko wangapi?
Naam. Wakati tunaendelea ndo tulikuja tukafika 10, lakini sasa hivi tuko watu 6 ambao ni watu halali ambao wanatambulika na kampuni, watu 6.
Na ilikuwaje hao wengine wakaacha?
Situation ya maisha inakuchuja wewe na watu. Yaani ndio maana hata kwenye mbio wanakuwa wengi, afu baadaye anapatikana mmoja, wawili, watatu. Ni katika situation fulani ambayo tulipita, wao wenyewe wakajichuja. Tulimaliza chuo, wengi walihisi kwamba Redasa itakuwa ni ya chuoni tu. So tukimaliza basi, lakini sasa sisi tulikuwa tuna maono ya kwamba haya ndo maisha yetu. Yaani mimi ukiniona niko mjini, ujue nipo kwa sababu ya Redasa. Ukiniona hata hapa nimeitwa kwa sababu ya Redasa. Isingekuwa Redasa wala. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikipa heshima. Tulikipa heshima tukaona ni cha thamani. Sasa hivi ukiingia pale tuna studio kubwa tu nzuri. Lakini ni kwa sababu tuliipa heshima, tukaithamini, tukaona hichi ndicho kitu ambacho baadaye watoto wetu hawatafukuzwa ada shuleni, watalipa hapa. Kwa hiyo tupo watu 6, tuko na msichana mmoja, lakini tulikuwa na wasichana wanne, kabaki mmoja, na wavulana tuko 5. Kwa hiyo situation ya maisha ilituchuja tu taratibu.
Na pia wakati mnafanyia chuoni, mlikuwa labda mnatengwa na masomo au mlikuwa mnafanyaje muda wenu muweze kufanya production ya Redasa na pia kufanya masomo?
Mimi naona tungekuwa tunasoma biashara afu tunafanya media, tungekuwa tumebanwa sana. Lakini sasa tunasoma media alafu tunaifanyia kazi. Yaani sisi tulikuwa tunaifanyia kazi.
Yaani unachokisoma unaenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni part ya darasa. Wakati mwingine kweli ilikuwa inatutinga, manake nakumbuka tulikuwa tuna issue ya Miss Arusha. Wakati mwingine unaambiwa Sam, watakuwa uende na Miss Arusha labda hata mbuga za wanyama. Afu ukicheki na kozi unafanyaje? Kwa hiyo wakati mwingine kuishi na watu pia napo ilisaidia. Kwa hiyo mimi naona kwamba haikututinga sana, tuliweza kujigawa, na ndo maana ya timu. Wengi tunashindwa kuishi katika timu kwa sababu kumanage team ni issue. Yaani mtu ukiweza kumanage team, basi hata ukipewa uongozi wa serikalini unaweza ukaumanage, kwa sababu kila mtu anatoka na tabia yake, anakuja na hasa wote mpaka muwe uniform. Lazima kuna mahali mtapita. Mpaka hii meza au kiti kile kiwe au ule mlango uwe ni kitu kimoja. Kuna randa imepita, misumari imegongwa, gundi imewekwa, ikapigwa na polish ikang'aa. Kwa hiyo hakuna ambacho kilikuwa kinatusumbua tukiwa chuoni.
Na pia kwa nini mliamua kuanza online channel? Kwa sababu ni online channel sio na sio mlivyomaliza labda mwajiriwe kwenye vyombo vingine vya habari. Kwa nini mlifocus kwenye Redasa na sio labda Redasa iwe yenyewe but mnafanya kazi kwenye mashirika mengine?
Tunafanya na watu wengine tofauti tofauti, lakini sisi target yetu ni Redasa. Yaani mimi ni sawa sawa unavyokuja kazini unaacha familia nyumbani. Ile ni familia tu. Yaani utaenda kazini utarudi kwenye familia. Kwa hiyo Redasa sisi tumeipa kama ni sisi ni wanafamilia kwamba tutakutana, tutafanya hapa, lakini hata kama tukienda kufanya kazi huko huko tunapata na uzoefu, tunajua na vitu vingine tofauti tofauti, tunakutana na channels nyingine. Kwa hiyo mimi naona haitusumbui sana, lakini na kazi zingine tunafanya na watu wengine tofauti tofauti. Na mimi mwenyewe nimeajiriwa sehemu nyingine, lakini bado nipo na Redasa.
Na vile vile online channels zinakuwa na some sort of vitu wanaita ukanjanja. Tofauti yenu na watu wanaofanya hivyo ni nini?
Content yetu, sorry to say this kwamba makanjanja wengi, yani ukiangalia vitu vingi ambavyo vinaenda kinyume na media, kwanza vina viewers wengi kupita maelezo. Kwa sababu mimi naangalia kama ni maisha ya kwako, nikuguse wewe, nisiangalie una mtoto, nisiangalie una familia. Ndio maana mtu anapata ajali, mtu anampost hivyo hivyo. Yaani wengi wataenda kuangalia kwa sababu wanatamani. Lakini sisi sasa kwa elimu tuliyoipata sisi tuko tofauti. Hata ukipita ukiangalia habari tunazozitoa ziko katika mpangilio, ziko katika maana, vipindi tunavyovitoa vipo vinamlenga mtu, audience wetu. Yaani sisi hatuteseki kwamba kipindi sijui kimekaa muda gani, lakini kuna yule ambaye tumemtarget lazima tumpate
So kwa ujumla ni kwamba elimu mlioipata inawasaidia pia katika kuhakikisha hamfanyi ukanjanja.
sana.
Na watu wanasema ukitaka kwenda mbali usiende peke yako, uende na team na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kuna changamoto ambazo achana na kwamba mlikuwa wengi, sasa hivi mko wachache, changamoto unazozipitia katika hiyo kufanya kazi na team ili kufika mbali kama wanavyosema.
Issue ni kuelewana. Yaani tokea tuwe team, yaani hata idea kupitishwa mtavutana sana. Lakini sasa na mpaka ikipita maana yake imenyooka, imekaa vizuri. Kwa hiyo changamoto ni ile tu kuweza kumaintain ile chemistry yenu, yani kwamba mkamjua huyu anataka hichi, huyu anafanya hichi, anapenda matani haya, huyu hataki hicho. Ndio yani hapo ndo kuna changamoto, lakini mkishaelewana mambo yanaenda, na mkishakuwa na nia moja wote kwamba sisi lengo letu ni kufika point B, tuko A, wote mnafika.
Unaiona wapi Redasa miaka 5 ijayo?
Niona mbali sana sana sana.
Redasa mimi naiona kwa Arusha. Sisi tumetarget sana Arusha. Naiona mbali sana. Achana na media ambazo zipo, lakini itakuwa ni media kubwa sana. Kubwa mno Arusha. Kwa miaka hiyo mitano itakuwa ni media kubwa sana Arusha, kwa sababu bado sisi tuna damu changa, akili haijajaa na mambo mengi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo Redasa tunaiona mbali mno miaka hiyo mitano.
Okay. Na pia Redasa inakufaidishaje wewe na timu yako, au unapata faida gani kupitia Redasa?
Naweza nikasema moja, najuana na watu, kutana na watu tofauti tofauti. Kuna siku nilikaa nikajiuliza, hivi hata wakuu wa wilaya, mawaziri nao kutana nao na mtu anakupa mkono, ningejuana nao wapi nisingekuwa na hii connection? Kwa hiyo Redasa mimi inanifanya nikutane na watu wengi, nifahamiane na watu wengi. Of course mimi maisha yangu bila watu siwezi. Mimi hata kukaa bila, ndio maana hata unaweza ukanikuta tunatembea wawili. Kutembea mwenyewe wenyewe ni issue. Yaani napenda ni tuwe na watu, share vitu. Mimi ni mtu wa kupenda sana kusikiliza mtu anaongea nini, ana nishauri nini. Na mimi pia ni mtu mmoja naweza nikakushauri kitu. Na yani ni mtu wa kuchange idea. Kwa hiyo inanufaisha kupata na kipato pia. Niseme hata chuo maisha yangu yameendeshwa kwa Redasa. Maisha yangu yameenda kwa Redasa. Kodi nalipa kupitia Redasa. Kwa hiyo ndugu zangu hivyo hivyo pia. Kwa hiyo kupata mbili tatu hizi hapa mjini unashukuru Mungu kwa sababu Redasa nakuwa. Na nategemea makubwa zaidi mbeleni. Yaani mwakani tutakuwa mbali zaidi sana sana. Maana tunaenda kumaliza mwaka sasa. Na malengo yetu yale yametimia. Studio tunayo, vifaa sasa hivi tunavyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo Redasa inanufaisha yani vibaya mno. Ndio maana ukiniona unaona Redasa.
Okay. Haya. Okay, Sam, StarsInCampus tumekuwa tukilenga vijana ambao wanaweza kutengeneza fursa kwa vijana wengine. Tofauti na hao mko sita sasa hivi.
Yeah.
Tofauti na vijana sita mnaofanya nao katika Redasa, umeweza kutengeneza fursa kwa vijana wengine?
Yeah.
Ndio.
Mimi niseme fursa mimi nimeanza kutengeneza kuanzia akilini mwa mtu. Watu wengi sana nimewapa idea wanazifanya, wengine wamefungua online TV na zinafanya vizuri kuliko hata mimi. Na japokuwa kuna mtu mwingine anaweza akaenda akakwambia hamna kitu alifanya, lakini unaona kabisa hata hii idea aliyofanya ni ya kwangu, nilimpa. Kwa hiyo fursa nyingi zimetengenezeka. Na nakumbuka kipindi nikiwa hapa HMC, nilishawahi kuwa na Redasa Karanga pia. Ile Redasa Karanga nilifanya ili kupush maisha Redasa.
Redasa.
Kwa hiyo watu wengi nao walinufaika kupitia ile, zilikuwa ni karanga moja amazing sana. Yaani ukila lazima uitafute tena kesho.
Na imeisha au inaendelea?
Ipo ile project ipo, na sasa hivi tunataka tuje kwa mfumo mwingine wa kukua zaidi. Kipindi kile tulikuwa level ya chini, sasa tunataka tuje kwa level ya kukua zaidi.
Kwa mna wazo la kuachana na mazingira ya chuo muendelee na
Yes. Sasa tunaingia sasa kupambana na soko sasa duniani huko kabisa. Achana na hapa chuo na staff, lakini tunataka sasa tupambane na dunia.
haya. Kwa swali la kawaida, wewe ni mtu wa namna gani? Na wewe kuwa mtu wa namna gani inakusaidiaje katika maisha ya kawaida?
Mimi ni mtu simple sana. Hata tukipitana njiani wala huwezi jua. Na ndio maana hata wakati mwingine naweza nikaenda kwenye kazi, nikakaa tu nikakunja mikono na watu wakafanya lakini baadaye wakija kugundua ni wewe ndio wanashangaa. Kwa hiyo mimi ni mtu simple. Nikiwa nacho hujui, nisipokuwa nacho hujui. Kwa hiyo na imenisaidia kuishi na kila mtu. Mwenye hali ya chini nitaishi naye, mwenye hali ya juu nitaishi naye. Anayenifahamu na asiyenifahamu. Lakini sasa wengi wananiambia wewe ni mkorofi, lakini ule mtu mkimya. Yaani kama unifahamu mimi huwezi kuongea na mimi. Lakini sasa hiyo kitu nimekuwa nikijaribu kuitoa ili watu wasishindwe kuongea na mimi. Kwa hiyo mimi ni mtu simple sana.
Okay. Una ushauri gani kwa vijana ambao wanafanya kazi ya uandishi wa habari? Yaani kwa ujumla ushauri wowote kwa vijana ambao wanafanya uandishi wa habari either online au wamejiajiri kwa namna yoyote, wameajiriwa, any sort of ushauri kwao.
Mimi kuna mtu alishaniambia ukitaka kutoka lazima uwe na PhD. Maana yake prayer, hard work, display. Yaani wewe piga maombi, fanya kazi kwa juhudi, afu tuonyeshe kile kitu ambacho uko nacho.
Display.
Yeah.
Nisikie discipline. Display.
Display, tuonyeshe ulicho nacho. Of course ukiwa discipline pia nayo ni kitu kizuri. Mimi ni mtu mmoja mwenye nidhamu sana. Tukikutana, yani kila mtu anaheshimika kwa namna yake. Lakini pia ukiwa na uwezo, mimi naamini Mungu ametufanya tumekuwa humble sana. Yaani kwamba mimi na hofu ya Mungu kwamba hata nikitaka kukufanyia wewe kukubania kitu, yani nawaza. Ambao nimesoma nao wananifahamu. Yaani mimi hata kama nina kamera ndani nakwambia njoo chukua hii huku kafanyie kazi, au chukua kitu fulani nenda kafanyie kazi. Napenda kuona mtu akifanikiwa. Kwa hiyo mimi ni shauri watu ambao wako chuo, penda kuwa ngazi. Penda kuwa ngazi, lakini hiyo ngazi lazima uumie. Manake wewe unakaa, wenzako wanapanda wanaenda. Wanakaa wanapanda wanaenda. Penda kusaidia, kwamba naamini nitakaye kusaidia ukifika juu utanivuta mkono na mimi nitaenda. Na mwenye uwezo ana uwezo tu siku zote. Kuna mfano mmoja hata juzi nilikuwa tunaongea pale ofisini, nikawa nawaambia kwa nini bata ni mpole na kwa nini kuku ana kelele. Tofauti ni mayai. Yai la bata tunalifahamu. Yaani bata yai lake ni kubwa kidogo. Kwa hiyo hanaga wengi. Akitoka kutaga huwezi jua. Lakini yule mwenye kayai kadogo atatoka, atapiga kelele, kila mtu atajua huyu ametoka kutaga. Kuwa bata. Japokuwa bata anasifika ni mchafu, lakini kuwa bata kwamba hata nikitoka, hata nikifanya kitu, sio mpaka kila mtu ajue nimefanya. Yaani nikimsaidia kameramani pale, sio kwamba kila mtu ajue bila Samu yule jamaa asingetoka. Penda kuwa nyuma ya kamera. Penda kuwa kusapoti mtu, lakini mimi naona kusapoti mtu ndo kunakupa hata wewe uwezo. Mimi siwezi kukusaidia kama sijui. Kwa hiyo nitajitahidi kujua ili nikusaidie. Kwa hiyo ukipenda kumsaidia, mimi ni shauri tu, penda kumsaidia mwenzako, penda kumsaidia mtu ili wewe utoboe.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika StarsInCampus na sasa hivi tuko katika Hot 3 session. Maswali matatu, maswali 10, na mgeni wetu leo atatuchagulia maswali matatu na hayo maswali nitamuuliza hapa hapa. Samuel, tuna vitabu hapa nyuma yetu, World Book, na katika range ya hivi vitabu kuna kadi za maswali. Utachagua kitabu kimoja, utatafuta kadi katika hiyo kitabu na pia utakuuliza maswali kutoka na hiyo kadi.
Okay.
So let's start.
Sasa hii kwangu 6, huko kwako 9 au
Tuifanye hivi. 6.
6.
Yeah.
Okay.
Okay, swali namba 6. Baada ya siku nzito unajipumzisha kwa kufanya nini?
Game padi kidogo FIFA unacheza game kidogo PS.
Okay.
Yeah.
Ndo hauna nyingine.
Yeah.
Okay. Swali lingine, unachagua kitabu kingine.
Okay. Namba 9.
Namba 9. Okay. Namba 9 inasema, je, ni vitu gani vidogo vidogo vinavyoifanya siku yako kuwa nzuri?
Vitu vidogo vidogo. Si.
Labda nizungumze kama hivi na wewe, yani nizungumze na jinsia tofauti na mimi.
Ndio vitu vidogo vidogo
Ndio kitu kidogo kidogo hicho.
Bado namba 1, chagua kitabu kingine.
Halo, halo, halo. Hapa. Namba 3.
Namba 3. Kitu gani kinachukua muda wako mwingi wa siku?
Kufikiri.
Only that.
Basi.
Na mtazamaji, hiyo ilikuwa Hot 3 Session na Samwel Daudi. Na Samuel, nikushukuru sana kwa kuwa kwenye kipindi cha Stars in Campus.
Asante sana.
Vile vile nilisema mwanzo utatoa contacts za Redasa na wanapatikana. Sasa mwambie mtazamaji contacts za Redasa kupitia mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo.
Sisi tunapatikana YouTube. Kule ndo kichwa kilipo kule. YouTube kama Redasa Production utatupata pale, afu hakikisha una subscribe pale pia, lakini pia unatupata Facebook kama Redasa Production, lakini pia Instagram kama Redasa Production, lakini pia ukitaka kufika ofisini kwetu unatupata Mianzini. Ukifika Mianzini mtaa wa Zimbwe pale juu, unapanda ile barabara kama unaenda Kidinga kule. Hujamaliza lami, hapo kuna kaweshi mpya utatupata Redasa. Lakini pia kwa namba za simu ni 0752 24 35 85, 0752 24 35 85. Muda wote ukipiga unapata huduma zetu ambazo tunazitoa.
Okay, na asante sana.
Shukuru sana.
Okay, mtazamaji, hii ilikuwa Stars in Campus episode ya 3 ya kipindi hiki. Nikushukuru ambaye umeendelea kuweka comment yako katika vipindi vilivyopita, uendelee kuweka comment katika vipindi vinavyofuata. Nishukuru timu nzima iliyohusika katika kuandaa kipindi hiki mpaka kufikia wewe mtazamaji, na asante sana, na uendelee tu kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Stars in Campus, mitandao ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Stars in Campus. Jina langu ni Shadani Jublet.
Iyelele, iyelele,